Kitabu Nikah, chuo cha ndoa. Alafu kumwoa mwanamke kwa shilingi 500 sio tatizo. Ushaelewa? Sio tatizo, jambo la kawaida. Kisha shekhe akasema fa in tazawajaha, ikiwa atamuoa huyo mwanamke, walam yusammi laha sadaqan, na hakumtajia yeye mahari. Fa in tazawajaha, ikiwa atamuoa huyo mwanamke, walam yusammi laha sadaqan, na hakumtajia yeye mahari, ndio ikafungwa hivi hivi, hakutajwa mahari, haikutajwa mahari. Inawezekana katika zama zetu, Inawezekana, inawezekana sana tu, Hakumtajia wala haikutajwa wala haijulikani. Hakuna mahari mliokubaliana hapo, mmeoana tu kwa sababu hamjakubaliana. Inawezekana hilo, ndio maana ahlul ilm wakalizungumza na likawekewa vipengele na hukumu zake na taratibu zake. Fa in tazawajaha, ikiwa atamuoa huyo mwanamke, walam yusammi laha sadaqan, na hakumtajia yeye mahari. Sasa akitaka mahari na haikutajwa mahari, kwa maana mwanaume hajui mahari ni kitu gani, wala mwanamke naye pia hajui mahari ni kitu gani, lakini ndio imefungwa. Wewe uliolewa, mimi niliolewa zangu tu, nataka zangu kuolewa mimi, mahari yako atanipa tu atakachokipata hicho hicho, hamna shida. Ndoa ikafungwa. Sasa baadaye mwanamke anataka mahari yake, utampa nini sasa? Na hatujakubaliana wala tujazungumza. Sheikh anasema falaha maharul mithlu, atapata huyo mwanamke maharul mithlu. Niliogusia hili jambo hili, ndio almahru almusamma na almahru almithlu. Atapata yeye mwanamke almahru almithlu, falaha, atapata huyo mwanamke maharul mithli, mahari inaitwa mahari ya mfano. Almahru almithlu ni mahari gani? Almahru almithlu wanasema kwamba ataangaliwa yule mwanamke, kwani mwanamke kama huyu kikawaida anaolewa kwa mahari gani? Sawa, basi ile ambayo itakayohukumiwa na wale watu wa mji, wale wenyeji wa watu wa mji wale, basi ndio utakondo mahari yake, utaambiwa toa hiyo. Kwa almahru almithlu, kwanza anaangaliwa mwanamke, je, ni thayyib au ni bikra? Sawa, ina maana bikra wana mahari zao na thayyib wana mahari zao. Pia almahru almithlu kwenye kuangalia, itaangaliwa familia yake. Mfano labda ana dada zake, ana mama zake wadogo, ana shangazi zake wameolewa. Kwani wale dada zake waliolewa kwa mahari kiasi gani? Wale dada zake waliolewa kwa mahari ya 500,000 500,000, basi na huyu mpeni 500,000. Naelewa? Kama hana dada, sawa, ataangaliwa watoto wa dada zake au watoto wa kaka zake waliolewa kwa mahari gani. Zikipatikana zile mahari, na yeye atapewa mahari mfano wake. Labda hakuna watoto wa dada zake wala hakuna watoto wa kaka zake, wataangalia watoto wa shangazi zake na mama zake wadogo waliolewa kwa mahari ya sampuli gani. Ikipatikana atapewa yeye hiyo hiyo mahari. Hana ndugu, watoto wa shangazi hakuna, wala watoto mama mdogo mama mkubwa hakuna. Basi itaangaliwa kabila lake. Kwani hawa kabila lao hawa huolewa kwa mahari gani? Wanaolewa kwa ng'ombe 20. Haya, toa ng'ombe 20. Sawa. Labda kabila lake, labda hayo ni mambo ya kimila, hayo hatuyawezi sisi. Kwani huyu ni mtu wa wapi huyu? Huyu mtu wa bara huyu. Haya, huyu ni mtu wa visiwani, au huyu ni mtu wa mambao huyu. Kwani mahari zao huwa zinakuwa vipi? Almuhimu ya kwamba itaangaliwa, sawa, wanawake mfano wake, ima katika ndugu zake, katika familia yake, katika ndugu, katika ukoo wake, kwenye kabila lake, wanawake mfano wake.
mpaka ipatikane yule ambaye atakipigiwa mfano na mwanamke huyo, kisha mahari yake atapewa yeye. Kwa hiyo hiyo ndiyo almaharu almithlu. Haya, sasa katika upande wa mahari kuna vipengele vinachanganya sana, na vipengele vifuatavyo. Kama akili yako ishatoka imeenda barabarani, basi irejeshe. Vipengele hivi vinavyofuata vinachanganya. Mwalimu akikwambia kipengele hichi kinachanganya, hata yeye pia kishamchanganya. Ndio maana kwamba hichi kipengele kinachanganya. Sawa? Haya, tulizana akili. Tumeshazungumza masala ya mahari kucheleweshwa na kutangulizwa, mahari kuwa ndogo, mahari kuwa kubwa, mahari almahru almusamma ana almahru almithlu. Sasa hapa Sheikh anasema hivi, fa in talaqaha, fa in talaqaha, ikiwa atamwacha yule mwanamke. Nani anayemwacha hapa? Mume. Sawa, amemwacha yule mwanamke kabla dukhuli, kabla hajamuingilia, kabla hajamuingilia, falaha almut'a, yeye mwanamke atapata mut'a. Sio muta ya mashia. Kwa ile muta ya mashia sasa hivi. Fa in talaqaha, ikiwa atamwacha yule mwanamke kabla dukhuli, kabla hajamuingilia. Inawezekana hiyo, mwanamke kapewa talaka kabla hajamuingilia. Inawezekana. Wewe umeoa mwanamke, ndio mnatoka, ndio mmepanda zenu gari mwelekea nyumbani, uliposhuka ukishuka mkono ukaambiwa huyo mwanamke ana kichaa, si mzima. Unaelewa? Au ikatokea lolote tu mkaona huyu bwana mimi basi simtaki. Hata kama watu watasema yeye kwamba huyu jamaa atakuwa na masi, Unajua kuna baadhi ya mambo yanatokea katika jamii, halafu wale masheikhi maustadhi wanapoitwa kwenda kuhukumu ile kesi wanasema huyu jamaa atakuwa na masi huyu. Si mmesoma kwenye vitabu juzi tu hii haya mambo yanaweza katokea. Si ndio maana masheikhi wakazungumza kwenye vitabu kwamba fa in talaqaha, ikiwa atamwacha yule mwanamke kabla dukhuli, kabla hajamuingilia, kaoa baada ya ndoa pale pale akaacha. Yani kipindi watu wanakula ile wali ule, sawa, pale pale, mimi simtaki tena huyu mwanamke. Ataambiwa huyu mwanaume ana kichaa nini? Mzima huyo, afanywa ruqya. Ruqya nini? Mbona wanaochana wamezungumza kwenye vitabu haya mama? Sasa itafanywa vipi kazi bila sisi kuyafanya? Lazima yatokee ili yafanywe kazi. Sasa ikiwa mtu atamwacha mwanamke kabla hajamuingilia, sasa huyu mwanamke ni mwanamke gani? Ni yule mwanamke ambaye ametajiwa mahari au hakutajiwa mahari? Huyu mwanamke anayezungumziwa hapa ni yule ambaye ametajiwa mahari au hakutajiwa mahari, ndio anayekusudiwa. Ndivyo, ndio mwanamke ambaye hakutajiwa mahari. Na waulize, ndivyo mlivyoelewa? Fa in talaqaha, ikiwa atamwacha huyo mwanamke kabla dukhuli, kabla hajamuingilia, mwanamke huyu ni yule ambaye mahari yake inajulikana au yule mahari ambaye mahari yake haijulikani? Huyu bwana anasema ni yule ambaye mahari yake inajulikana. Ndio mmekubaliana wote hivyo? Mwanamke ambaye mahari yake haijulikani ndio anayekusudiwa hapa. Ndio nikasema hapa panachanganya, twendeni taratibu kuanzia hapa. Fa in talaqaha, twendeni taratibu mpaka uelewe. Fa in talaqaha, ikiwa atamwacha yule mwanamke. Nani akamwacha yule mwanamke? Mume. Kabla dukhuli, kabla hajamuingilia. Ni mwanamke gani huyo? Yule mwanamke ambaye ameolewa Mahari yake haikutajwa. Sawa, mahari yake haikutajwa, mahari yake haikutajwa. Yeye asili yake sanatakiwa pia almahru almithl, anatakiwa pia almahru almithl. Sasa huyu hajaingiliwa bado, alafu kapewa talaka. Je, atapewa mahari almahru almithl? Hatapewa mahari, hatapewa almahru almithl. Kwa nini? Kwa sababu hajaingiliwa, hapewi kabisa. Falaha almuta, atapewa yeye muta. Muta ni nini? Muta ni kitoka unyumba. Muta ni nini? Muta ni nini? Muta ni nini tumesema? Kitoka unyumba. Kitoka unyumba ni mali ambayo mwanamke anapewa baada ya kuwa amefarikiana na mumewe. Sawa? Ikiwa aliolewa bila ya kutajiwa mahari yake, wala mahari yake haijulikani, akapewa talaka na mumewe kabla hajakutana naye kimwili, huyu mwanamke atapewa mut'a. Mut'a ni nini? Ni kitoka unyumba. Hicho kitoka unyumba hicho sheria haijakadiriwa ni kiwango maalum cha mali. Shekhe akasema ala almusi'i qadaruhu, yule mwenye ukwasi. Ala almusi'i, kwa mwenye ukwasi, qadaruhu, kwa kiasi chake, kwa mwenye ukwasi kwa kiasi chake. Wa ala almuqtiri, na mwenye ukata, qadaruhu, kwa kiasi chake. Kiasi gani? Hujaambiwa ni kiasi gani, kiasi unachotaka wewe mwenyewe. Mwenye wasa toa, na wewe mwenye ukata toa, lakini unatakiwa utoe, lazima utoe. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah ta'ala aliposema, la junaha alaykum, hakuna ubaya kwenu nyinyi, hakuna ubaya kwenu nyinyi. In talaqtumun nisa, ikiwa in talaqtumun nisa, ikiwa mtawaacha wanawake, ma lam tamassuhunna, muda wa kuwa hamjawaingilia, hakuna ubaya. Pia Allah pia amezungumza hakuna ubaya, ndio? Hakuna ubaya ukimwacha mwanamke muda wa kuwa hujamuingilia, hakuna ubaya, hakuna ubaya wowote. Au tafridhu lahunna farida, au hamkufaradhisha kwa wao mahari, hamkufaradhisha kwa wao mahari, hakuna ubaya kuwaacha hao wanawake. Sasa mkiwaacha hao wanawake hao ambao hamjawaingilia, sawa, au hamjawapa nyinyi mahari zao, wamatti'uhunna, na wastarehesheni, wapatieni kitoka unyumba. Wamatti'uhunna, na wapatieni kitoka unyumba. Ala almusi'i qadaruhu, kwa mwenye ukwasi atoe kwa kiasi chake. Wa ala almuqtiri qadaruhu, na kwa mwenye ukata atoe kwa kiasi chake. Mataan bil ma'ruf, kitoka unyumba kinachojulikana kwa wema. Mataan bil ma'ruf, kitoka unyumba kinachojulikana kwa wema. Haqqan 'ala almuhsinin, haki kwa wenye kufanya ihsani. Tuko pamoja hapa? Kwa hiyo mwanamke ambaye ameolewa na hakutajiwa mahari yake, mume akamwacha yule mwanamke kabla hajamuingilia, anatakiwa ampe nini? Kitoka unyumba. Ampe kitoka unyumba. Kitoka unyumba kitatolewa kwa mujibu Kwa hali ya mume. Pameeleweka hapo? Pameeleweka vizuri eh? Haya. Kwa almahru almithlu anapewa mwanamke ambaye aliolewa halafu hakutajiwa mahari. Atakapodai mahari yake atapewa almahru almithlu. Sawa? Yule mwanamke akifa sasa atakuwa anadai mahari yake, basi wale warithi wake watapewa almahru almithlu. Sawa? Akiachika yule mwanamke na hakupewa mahari yake, kama ameshaingiliwa, sawa, atapewa almahru almithlu. Kama hajaingiliwa hatapewa almahru almithlu, atapewa nini? Kitoka unyumba. Ahlul ilm hapa wana maneno marefu, kwa nini apewe kitoka unyumba na yeye hajaingiliwa? Wanasema kwa sababu tayari alikuwa ameshaufungua mwili wake kwa huyo mwanaume, sielewa, na ameshajitayarisha kuingiliwa. Kwa hiyo kuna kitu fulani pale atakapoachika, kuna kitu kitaingia ndani ya nafsi yake. Kwa hiyo hii kitoka unyumba hichi atachopewa ni kwa ajili ya kumtia nguvu, sawa, kwamba asijisikie unyonge. Afu utasema Uislamu umemdhalilisha mwanamke, na Uislamu eti umemkandamiza mwanamke. Mwanamke apewa mali nyingi katika Uislamu kuliko hata mwanaume, kwa sababu katika Uislamu sasa mwanamke hataki kutafuta. Asili katika Uislamu, ahlul ilm wanasema mwanamke asitafute. Mwanamke amepewa nafasi ya kumsaidia mume kwenye kazi za nyumbani. Yaani mwanamke ni niaba ya mume kwenye kazi za nini? Za nyumbani. Na mwanaume ni niaba ya mwanamke kwenye kazi za nje. Kwa zile kazi ambazo wewe unatakiwa usifanye ukiwa nyumbani kwako, kama vile kufua nguo, kuosha vyombo, si kama vile barabara unafanya. Barabara anafua mwenyewe, sawa, anapika mwenyewe, anaosha vyombo mwenyewe, atafagia chumba mwenyewe, atapiga deki mwenyewe, sababu hana niaba. Akishaoa huyu barobaro sasa, huyu yule mwanamke anakuja kufanya hizi kazi ambazo mwanaume anatakiwa azifanye ndani ya nyumba yake. Huyu mwanamke anatakiwa yeye ale, avae, kwa anatakiwa aende akatafute. Anaambiwa a, wewe usiende, kaa hapa ndani. Wewe mwanaume sasa nenda katafute kule, katafute umletee huyu. Huo ndio mfumo wa Uislamu ulivyo. Sasa makafiri wao wakaja, amna, wewe katafute na wewe pia nenda katafute na wewe. Sasa utakapokuwa mmerudi nyumbani wote mnadaiwa madeni, huku mmepigwa makofi na bosi wenu. Nani atakayemtuliza mwenzake? Mume yuko hoi, amechoka, katukana na bosi huko, kadhalilishwa. Mke naye huko pia naye katukana na bosi. Kila mtu akaja na hasira zake. Nani atakayemstarehesha mwenzake? Maisha ya kijinga kabisa haya, maisha ya kinyama haya, si maisha ya kibinadamu. Lakini vile vile ahlul ilm wanasema almahru almithlu itatolewa kwa mwanamke ambaye atakayetoa mahari ya haramu. Unajua kuna mahari ya haramu? Kuna mahari za haramu ambazo mwanamke akizitoa basi hatapewa ile mahari aliyoitaka yeye, atapewa almahru almithlu. Kama vile mwanamke kudai kwamba mimi mahari yangu nataka nguruwe, mahari yangu nini? Nguruwe. Labda kwa kule unafuga sana nguruwe, kwa hiyo mimi nguruwe nikipewa nguruwe zangu, nguruwe wangu watatu hapa nikiwapeleka nyumbani ndani ya mwaka mmoja tu wakizaa wale nitapata hela ya kutosha, bali mimi mahari yangu nguruwe. Ataambiwa basi wewe utapewa almahru almithl, hii nguruwe hatutokupa, lakini mahari atapewa, si ile ambayo aliyoitaka. Sawa.